Naam, mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona hapo basi la wekundu wa Msimbazi Simba nalo limewasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Klabu ya Simba, basi la Simba ndio hilo nalo limewasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Simba nao wanasafiri kuwafuata Bravos. Wanasafiri kuwafuata Bravos wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kufanya vizuri katika mchezo wao wa kwanza, na wachezaji wa Simba wakianza kushuka kwenye basi, kutoka kwenye basi tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea kuwafuata Bravos. Kama unavyoona hapo tunaona maandalizi yakiwa yametaradadi kweli kweli. Kama unavyoona hapo mtazamaji wa Manara TV, basi la Simba ndio hilo limewasili hapa airport tayari kwa kuwafuata Bravos wakiwa na kumbukumbu nzuri kabisa ya kufanya vizuri katika mchezo wao wa kwanza. Mohamed Hussein Tshabalala ndio huyo nahodha wa kikosi cha Simba, naye akiwa ameshuka hapa katika basi la Simba hapa airport. Kama unavyoona hapo mtazamaji wa Manara TV, tupo hapa airport kuhakikisha kwamba tunakujuza kila kinagaubaga ambacho kinajiri hapa airport. Kama unavyoona hapo wachezaji wa Simba, Yusuf Kagoma naye akiwa ameshuka hapo chini kuelekea kwa tayari kabisa kwa safari ya kuelekea kule kuwafuata Bravos. Kama unavyoona hapo wachezaji wa Simba wakishuka taratibu kabisa. Salim tunamuona hapo, Salim Katoro akiwa Manara TV. Hao ni wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kabisa kwa mchezo dhidi ya Bravos kule nchini Angola. Kama unavyoona hapo wachezaji wa Simba wakiwa hapa, huyo na tunamuona Uwesu, Awesu tunamuona hapo naye amefika hapa bila shaka tunamuona hapa pia Shamo Karabo pia naye akiwa amewasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kabisa kwa mchezo. Huyo unayemwona hapo ni Elie Mpanzu, nyota ambaye ameanza kucheza na ameanza kuaminiwa na kocha Fadu katika michezo hivi karibuni. Huyo ni Elie Mpanzu naye akiwa hapa airport tayari kuelekea Angola kuwafuata. Huyo ni Leonel Ateba, Leonel Ateba Mdiba, Deborah Fernandez naye akiwa hapa airport tayari kabisa kwa mchezo dhidi ya Bravos kule nchini Angola. Kumbuke mnyama Simba na kumbukumbu nzuri katika mchezo wake wa kwanza aliocheza hapa jijini Dar es Salaam. Huyo ni Fabrice Ngoma, Fabrice Ngoma naye akiwasili hapa airport. Huyo ni Jean Charles Ahoua naye akiwa hapa. Mambo vipi?
Shwari kaka, kama kawaida.
Naona mmekuja kumpokea mnyama.
Ya, kama tunamsindikiza mnyama. Tunamsindikiza mnyama.
Tutarajie mchezo aina gani?
Utakuwa mchezo mgumu. Mchezo mgumu
Mashabiki wa Simba hao wakipata picha pamoja na Jean Charles Ahoua hapa airport. Ni safari ya mnyama Simba kuelekea kule nchini Angola kuwafuata Bravos. Na huyo ni Musa Pinpin Kamara. Musa Pinpin Kamara naye amewasili hapa. Mambo vipi?
Asi safi kaka.
Naona amekuja kumsapoti mnyama.
Tumekuja kumsindikiza, tumekuja kusindikiza timu yetu.
Sisi hakuna kuchoka. Yaani sisi ikiondoka tupo, ikirudi tupo.
Sisi ndo kazi yetu.
Ndo kazi yetu, ndo kazi yetu.
Kwa hiyo tutarajie matokeo aina gani kule nchini Angola?
Inshallah Mungu akipenda tunarudi na ushindi. Kama tulivyoenda kule kwa Waarabu na kule kule tunarudi vile vile na ushindi.
Imekuwa ni kawaida sasa kwa mnyama Simba kupata matokeo hata ugenini. Pengine nini hasa ambacho kinafanya Simba hivi sasa iwe ni kawaida kwao kupata matokeo akiwa ugenini?
Sisi tunasemaga, tuna slogan moja inasema nyumbani kama nyumbani, ugenini kama nyumbani. Kwa hiyo kutokana na kikosi tulichonacho ni bora, na kocha, benchi la ufundi wote ni bora. Kwa hiyo mwaka huu ni ubaya ubwela. Na ndio maana unaona tunapata matokeo. Tumeanza na Waarabu, nenda kumaliza na Bravo.
Ndio. Licha ya kupata matokeo dhidi ya Bravos katika mchezo wenu wa kwanza, Bravos ni kama waliwasumbua hivi. Pengine hamna wasiwasi.
Unajua Bravo wenyewe ni wageni kwenye mashindano haya. Simenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kukutana na timu ngeni lazima kuna kukutana na changamoto. Lakini sisi Fadu ameshawasoma jinsi wale walivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ubaya ubwela huu unaenda kuwakuta kwao. Kama tuliweza kuwashenyeta pale Benjamin Mkapa, kule kwako tuache salama.
Asante sana. Na mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona hapo.
To the last one. We play a team that is very good at home, a team that is very that likes to play in chaos. So we've got to be very smart in our approach, not got to be very smart in our approach, not try to play the match the way they want to. We have to have a very controlled match with the ball and without the ball. So they like to play a transition match. They like the match to be in chaos. So we have to be very, very smart in our approach.
Maybe the main
9 points in your group. Do you think about qualifying to another stage?
Yeah, we know a draw will help us to qualify. And then, of course, we still then need a win against Constantine to be able to be top of the group.
And that is main expectation of many people is draw. How about you? What do you think about this?
Yeah, we play every match to win, but like I said, it's a very tough match. Bravos has been dominating teams at home, winning Sfaxien at home, winning Constantine at home, and like I said, a very smart approach from our side. It's not we won't play the same game we played in Sfaxien. We have to approach the game with a lot of control.
Many, many games when Bravos play at home, they get a good result, large number of goals, but also conceding with a large number of goals. For you, do you see this as advantage towards that game, and what do you think about this?
Yeah, it's just the type of game they play. You know, they play in chaos, they play in transition, they want the game to be open, and we cannot play an open game. We have to be very smart in our approach. We have to be very calculated in how we play with the ball and how we play without the ball. To be able to score goals and use the spaces that we know we can score, and don't allow them to play and get comfortable in the way they want to play the game. Let us have control of the game, especially when we have the ball.
Okay, good luck.
Thank you guys.
Yaani hiyo ndo plani ya kwanza ambayo inatutoa Tanzania kuelekea Angola. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri kabisa kuelekea katika mchezo huo, na naamini mchezo wa mwisho ambao tumetoka kucheza Tunisia nafikiri umetuongezea kitu na morali zaidi kuhakikisha kwamba katika mchezo wa Angola tunafanya vizuri pia.
Pengine kuna pressure yoyote ya kuelekea katika mchezo wa Jumapili?
Hapana, hakuna pressure yoyote. Yaani zaidi tu kama nilivyosema, maandalizi yetu ambayo tumeyafanya sana, sababu hatukuwa na siku za maandalizi sana, lakini kwa mchezo ambao umepita nafikiri ndio umetujengea confidence zaidi kuelekea katika mchezo huu.
Asante Captain.
Asante.
Na mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona hapa ni Kibu Dennis.